Asubuhi mtazamaji wa Mlimani TV popote ulipo na unapotufuatilia, nikukaribishe na nikualike katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi. Kipengele hewani ni JAHARA ambacho kinakuwa na uchambuzi kuhusiana na mada mbalimbali, na siku hii ya leo mada mezani ni utendaji wa mashirika ya umma, ndio mada ambayo tutaijadili. Utakuwa nami Majid Hamis ambaye nitakuwa muongoza kipindi hiki, lakini nipo na mgeni katika studio zetu ni Fahami Matisawili. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi. Mgeni, karibu sana katika studio zetu za Mlimani TV.
Asante sana.
Kama nilivyotanguliza awali kwamba mada ya leo ni utendaji wa mashirika ya umma, pengine kwa faida ya mtazamaji wetu wa Mlimani TV, vile vile kwa Mtanzania, nini maana halisi ya mashirika ya umma?
Maana ya mashirika ya umma ni taasisi ambazo zinamilikiwa na serikali kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo inakuwa ni mashirika ya umma kwa maana ni yale mashirika ambayo ownership au umiliki ni wa nchi au ukiongozwa na serikali kwa niaba ya wananchi wenyewe, ndio maana ya mashirika ya umma.
Pengine mashirika ya umma yanayomilikiwa na serikali vile vile kwa ajili ya wananchi, mchango wao ni upi katika kuendeleza uchumi wa taifa, vile vile pato la taifa, mchango wake ni upi?
Asante. Mwanzo wakati tunapata uhuru tulipitia kwenye vipindi tofauti tofauti vya mfumo wa kiuchumi. Mojawapo ulikuwa ni mfumo ambao tulianza nao, kwa maana mfumo ambao serikali ilikuwa inazalisha yenyewe alafu then inatoa huduma. Katika hali hiyo serikali ya awamu ya kwanza chini ya Mwalimu Nyerere iliamua kuanzisha mashirika mengi ya umma ili yaweze kuzalisha na kutoa huduma kwa wananchi. Lakini baada ya kipindi kuja miaka 90 tukahama kutoka kwenye mfumo wa soko, tukaja kutoka kwenye mfumo wa serikali yenyewe kuhodhi uchumi, tukaenda kwenye mfumo wa soko huria. Mfumo wa soko huria ina maana tukaikaribisha sekta binafsi. Na katika kipindi hicho serikali ikabinafsisha mashirika ambayo yanaonekana ni mzigo mkubwa kwa serikali, na aliyobaki akabaki katika hali ambayo yanaenda kushindana au kufanya kazi na sekta binafsi. Kwa hiyo ikawa sasa mazingira yanayokuja kuanzia awamu ya tatu ikajengwa misingi ya kuanzisha mashirika mengi. Kama utakumbuka tukaanzisha regulatory authorities nyingi, hizo unazoziona, sio BRELA, sio nani, TRA, vitu vingi, mamlaka nyingi za kuweza kusimamia sekta binafsi. Kwa hiyo uchumi tukauacha kwenye mikono mwa sekta binafsi. Sasa yakabaki mashirika ambayo ni muhimu, kwa sababu hata kama ni uchumi umeenda kwenye uchumi wa soko, lazima uwe na mashirika ambayo yata intervene katika uzalishaji. Sasa tukawa na mashirika ambayo yakabaki yakiwa na lengo, yako mashirika ya kibiashara, yako mashirika ya kutoa huduma, lakini yote yakiwa na lengo moja ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata huduma, lakini wakati huo mashirika hayo yakijiendesha kwa faida ili yaweze kuisaidia serikali.
Lakini licha hivyo kuwa yanasaidia katika kukuza uchumi vile vile wananchi, lakini yanatajwa kujiendesha bila faida, na tunaona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alizungumza kwamba mashirika mengi yamekuwa ni mzigo hasa kwa serikali vile vile kwa wananchi, na yanajiendesha bila faida na yamekuwa ni mzigo. Pengine kwa nini yanakuwa yanajiendesha bila faida na yanakuwa mzigo kwa serikali? Maana yanategemea yapate walau pesa kutoka serikalini ili yaweze kujiendesha.
Zipo changamoto kadhaa ambazo nadhani na wao pia kama wiki iliyopita hivi wamejifungia Arusha hapo kwa ajili ya kufanya tathmini ya mwelekeo wa mashirika ya umma ndani ya serikali. Lakini changamoto mojawapo tunaweza kusema kwamba ni namna ambavyo taasisi zenyewe zimejiwekea malengo ya kuweza kufanya kazi ile katika hali ya kutoa huduma lakini kibiashara, kwa sababu lengo la haya mashirika ya umma yaisaidie serikali kutoa huduma, lakini wakati huo yakijiendesha kibiashara, yakileta gawio kwa serikali. Nchi nyingi zinayo mashirika ya umma, kwa mfano ukienda China, Vietnam, Singapore, hizi umeona makampuni yako mengi ya Kichina hapa, lakini yote mengi yanamilikiwa na serikali.
Serikali.
Sasa sisi tunayo mashirika mengi ya umma, lakini changamoto ya kwanza ni kwamba matumizi ni makubwa kuliko mapato yanayoingiza. Sasa hapo kishafika hatua hiyo kwamba shirika linajiendesha kwa gharama kubwa kuliko mapato yanayoingiza, ina maana inakuwa mzigo kwa serikali. Na moja ya falsafa ambayo au sababu ambayo mwaka ya 90 Serikali chini ya awamu ya tatu ya Benjamin William Mkapa waliamua kuwabinafsisha baadhi ya mashirika, kwa maana kwamba mengi yalikuwa yanajiendesha kwa hasara. Kwa hiyo ikaonekana sasa ni mzigo wa serikali. Wakati mzigo wa serikali inatafuta fedha kuweza kutoa huduma kwa wananchi, ipeleke maji, ipeleke barabara, elimu, afya, masuala ya ulinzi, bado sasa inakwenda tena kutenga fedha kwa ajili ya kuyahudumia yale mashirika. Badala ya mashirika yenyewe yajiendeshe kibiashara, halafu yalete gawio kwa serikali kama zilivyo kwenye nchi nyingine. Sasa mashirika yenyewe tena yanasubiria msaada, bajeti kutoka serikali kuu. Sasa kuna mambo kadhaa kadhaa ambayo pia na wao wanajadili ili kuweza kuona ni kwa nini hawafikii ile lengo dhima ya kwamba wao wajiendeshe, lakini pia watoe gawio kwa serikali, walete gawio, linashindikana. Na kama unakumbuka serikali iliyopita ilitoa maelekezo mengi sana, hata serikali ya awamu ya sita ya chini ya Samia Suluhu Hassan, mojawapo ya kazi wanaenda kufanya ni kuangalia yapi mashirika yanaweza kujiendesha kwa faida, yapi ambayo kwa namna mabadiliko ya dunia ilivyo yanapaswa yaunganishwe, yapi ambayo yanapaswa yafutwe. Kwa hiyo kuna mambo kama matatu hapo kwenye mashirika. Yapo ambayo yanaweza kujiendesha yakibadilishwa, akawekewa malengo, yakawa na management nzuri, tukawa na human resource ambao wanaweza kadeliver, wakawa na malengo, yanaweza kawa na tija, tukapata efficiency mle na serikali ikapata faida. Lakini hapo mengine ambayo yanafanya kazi ambazo zina mafungamano, ambazo zinaweza zikawa zika integrate kwa pamoja, zikafungamana, zikawa shirika moja. Lakini hapo mengine ambayo kutokana na mabadiliko ya nyakati hayana umuhimu tena, basi yamebaki kuwa mzigo kwa serikali. Kwa hiyo haya yote nadhani kwenye vikao vinavyoendelea na tathmini chini ya msajili wa hazina wanaweza kaja na mwafaka wa jambo hilo ili kuipunguzia mzigo serikali. Serikali na sio mashirika tu, kwa sababu tuna mashirika unaona hospitali kubwa ukizungumza, yani mashirika ni mengi zaidi ukizungumza, TANESCO, vyuo vikuu, yote yale ni mashirika ambayo yanapaswa yajiendeshe kwa faida, kwa sababu yanatoza tozo. Ukienda chuo kikuu wewe unalipa fedha ili upate huduma.
Ni kweli.
Ukienda hospitali pale Muhimbili unalipa ili upate huduma. Ukienda sijui shirika la mawasiliano, kila kitu, hata vyombo vya habari vya serikali vinapaswa vijiendeshe kwa faida, kwa sababu vina matozo yanatoza ili mtu apate huduma. Sasa the end au mwisho wa siku tunategemea serikali iweze kupokea gawio kutoka kwa haya mashirika, lakini ni tofauti kwamba serikali inabidi itenge fedha kuyapelekea tena haya mashirika. Utasikia shirika la ndege sio limepata hasara kadhaa. Sasa haya yote nadhani katika vikao semina elekezi wanayokaa ya tathmini wanaweza kaja na majibu sahihi kuhusiana na swala hili.
Kama ulivyozungumza kwa mashirika mengi yamekuwa yana mchango kwa serikali, lakini vile vile kwa wananchi. Pengine yamekuwa yakijiendesha bila faida. Yanatakiwa yafanye nini ili sasa yaanze kujiendesha kwa faida, au mashirika pamoja na wale viongozi wa mashirika, mambo gani wanatakiwa waizingatie hasa kwenye utendaji wao wa kazi ili yaweze kujiendesha kwa faida na kuwanufaisha Watanzania kwa ujumla?
Moja. Yapo mambo kadhaa, yako mambo ya kisiasa, kwa maana kwamba mmoja aliyozungumza pale, viongozi wa kisiasa wasiingilie shughuli za hizi taasisi, zijiendeshe zenyewe. Hizi taasisi za umma, wengine wakasema taasisi za serikali, taasisi za umma, hizi mashirika ya umma yana bodi zake. Yupo mtendaji lakini yana bodi, kwa maana bodi kuoversee shughuli za zile shirika husika. Kusikia TBC ina mtendaji mkurugenzi, lakini ina bodi yake ambayo bodi hiyo kazi yake ni kuoversee shughuli zote za utendaji wa shirika. Ukizungumzia hivyo hivyo TCL, ukizungumza sijui shirika la ni TTCL, nao hivyo hivyo ina mtendaji. Sasa changamoto kwamba imekuwepo mwingiliano usio rafiki kati ya viongozi wa kisiasa na haya mashirika. Hiyo ni moja. Lakini pili ni namna pia namna upatikanaji wa bodi zenyewe. Unajua unapokwenda kusimamia jambo kubwa kama lile, lazima upatikanaji wa bodi uwe na wataalamu husika, human resource ambao wana ubobevu unaotosheleza zile kazi wanazokwenda kusimamia. Huwezi kusimamia jambo ambalo huna uelewa, huna utaalamu nalo na huna exposure nalo. Sasa upatikanaji wa bodi, wajumbe wa bodi, upatikanaji wa mkurugenzi isiwe ni zile tu sifa za kisiasa peke yake. Lazima ziwe ni sifa za kitaaluma. Lakini pamoja na hiyo lazima pia tuwekeane malengo ya kudeliver ambayo itakwenda kwenye commitments. Huwezi kuwa pale kwa sababu kuna mashirika, kwa mfano TTCL, wewe ni shirika la umma, una mkongo wa taifa, umewezesha vya kutosha na kafika hatua kaambiwa kila kiongozi lazima awe na line. Alafu inatokea mitandao mingine ya kawaida tu inaanza, afu then ina deliver, inakuwa na mafanikio makubwa, ina wanachama wengi, inatoa ajira kubwa, inalipa kodi kubwa. Wewe ambaye una serikali na mshahara unalipwa, unashinda kudeliver. Kwa hiyo lazima tuone kwamba hawa tujipeane malengo. Bana, tunakupa miaka miwili, unapaswa udeliver 1 2 3. Unajua ukienda tu as usual, kama mimi bana, mimi niende kazini sawa.
Nisipoenda kazini sawa. Nimeona juzi hapo kwa mfano kwenye hizi nchi za wenzetu, wao wameshatoka kwenye kulipana kwa mwezi. Kwa mfano let's say wafanyakazi au wafanyakazi wanaofanya kazi wanakulipa kulingana na masaa uliyofanya kazi. So unakuja kazini unaanza kucheka cheka, unazunguka, unabadilisha nywele, unabadilisha tai, unapoteza muda. Kazi ambayo utakiwa ufanye ndani ya siku 3 unaifanya kwa wiki 2. Automatic anayeshindwa kudeliver ile kazi, anayeshindwa mafanikio, efficiency wanategemea haitapatikana. Anayeruhusu ni serikali, kwa sababu hii ni kazi ya serikali. Unakuta mwalimu anaenda shuleni, anajua hii shule ya serikali bana. Kwa hiyo yale masomo ambayo itakiwa yafundishe ndani ya kipindi fulani, labda term ya kwanza iishe, labda zile syllabus topic haziishi na hamna uwajibikaji kwa sababu ile ni serikali. Lakini ukienda private, shule ile ile wanadeliver na wanakaguliwa na wanakuwa na target kwamba wanafunzi wako lazima wawe hivi. Ukija serikali kwa sababu unajua nobody atakaye kuchukua maamuzi. Kwa hiyo lazima hawa watendaji wapatikane kwa sifa za kitaaluma kulingana na eneo wanalokwenda, lakini pili tuwawekee malengo ya kudeliver ambayo itakuwa ni commitment. Bila hivyo uwepo wa accountability ya kwamba wao wameshindwa kuwajibika, wameshindwa kudeliver, tutafute watu wengine wenye sifa waweze kuendesha. Ndivyo nchi za wenzetu wanavyokwenda. Si umekaa pale ni mkurugenzi, umekuta kila kitu tunakuwezesha, alafu bana shirika liende lisiende sawa. Mashirika mengi ya serikali ni mengi sana, yana bodi yana nini. Kwa hiyo tukienda kwa staili hiyo, mimi nadhani tunaweza tukafika hatua tukawa tuna deliver. Mtu ameshindwa miaka miwili mitatu, tumempa targets, ameshindwa kudeliver zile target, anaondoka. Lazima ziwe na malengo pia. Mwisho hilo. Kama zinakwenda tu bila kuwa na malengo, mashirika tutajikuta tu kwa sababu tumesema ni mashirika ya umma au mashirika ya serikali kama wengine wanavyosema, kwa hiyo hayana ushindani. Wai mashirika binafsi ya sekta binafsi yanakwenda, benki binafsi zinakwenda, lakini benki za serikali zinasua. Mashirika ya kutoa huduma yanakwenda, lakini mashirika mengine yanasua, kwamba ni TANESCO, ni shirika la maji, hata maji yamwagike pale, hamna anayepata hasara. Kuta bomba limepasuka, anayepata hasara. Umeme mtu anaweza akajiunganishia kwa sababu ni serikali. Kumbe shirika la TANESCO lilipaswa lijiendeshe kwa sababu linatoza ruku, watu wanalipa, lilete faida serikalini. Kwa hiyo serikali iwe ina, yani ile ni miradi ya serikali inachukua fedha kutoka TANESCO. Kama sio hivyo basi TANESCO inaunganisha umeme bure, tusilipe. Kwa hiyo hivi vyote ni masuala ya kuweka sawa ili tuweze kwenda na target za mashirika yaweze kuwa sawa.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan alimtaka msajili wa hazina kuyaunganisha au pengine kuna mengine yafutwe ambayo imekuwa ikilegalega sana. Pengine kuna athari gani ambazo zinaweza kujitokeza endapo mengine yakifutwa vile vile mengine yakiunganishwa? Na athari gani?
Athari ni chanya, athari haziwezi kukosekana, lakini athari ni chanya kwa maana kwamba tunatafuta efficiency. Unapotafuta efficiency ukaona mabadiliko ya nyakati, lazima na wewe ubadilike kulingana na mabadiliko ya nyakati. Tulikuwa na mifuko hapa ya mashirika ya umma, mifuko ya hifadhi ya jamii. Tulikuwa na mingi, GPF sijui na nani, PPF sijui nani, tukaziunganisha, tulikuwa na mifuko hii miwili, PPSSF na NSSF. PSSF ikaenda kwa wafanyakazi wa umma, NSSF ikaenda kwa wafanyakazi wa sekta binafsi. Lakini watu wakasema lakini ilikuwa ni lengo kwa maana kwamba tunataka kupunguza wafanyakazi ni wengi, utendaji kila mtu anakimbia kivyake. Sasa tukiwa na mashirika kulingana na mabadiliko ya nyakati, tukaya image yale ambayo yanafanya kazi zinazofanana, tukahisi kwamba tukiunganisha nguvu kwa pamoja hawa wataweza kudeliver kwa urahisi na tutapata matokeo tarajiwa. Sasa hiyo itakuwa na athari, lakini athari ambazo ni chanya. Kwa hiyo malengo ya Mheshimiwa Rais yana tija kwa maana kwamba tunataka kutafuta tupate matokeo tarajiwa. Tusifanye kwa sababu tuna idadi kubwa ya mashirika. Hapana, kama kuna kazi ambazo tunaweza kuziunganisha ndani ya shirika moja, basi hiyo itakuwa ni jambo ambalo lina tija, lengo letu liweze kufanikiwa ya kuanzisha mashirika haya ya umma.
Mtazamaji wetu unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. YouTube tunapatikana kama Mlimani TV, vile vile Instagram Mlimani TV pamoja na X tunapatikana kwa Mlimani TV. Ulikuwa nami Majidi Hamis na mada mezani ambayo tulikuwa nayo katika siku hii ya leo ni utendaji wa mashirika ya umma, na nilikuwa na mtaalamu wa masuala ya uchumi na ni Fahami Matesawili ambaye ametupitisha nini maana ya mashirika ya umma, vile vile mchango katika kukuza uchumi wa taifa, pamoja na mashirika kwa nini yanajiendesha bila faida, na vile vile yanatakiwa ifanye nini ili sasa yaanze kujiendesha kwa faida. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hadi wakati mwingine.